Na tangu siku ile ya kwanza nilikuambia na nimejitahidi kuonyesha baraka inatenda kazi kupitia maneno. Tukaona kwamba baraka ni maneno ya uwezesho. Ungeweza ukaiongezea ukasema baraka ni maneno ya uwezesho ya kiungu yanayotamkwa juu ya mtu au kitu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hiyo ni katika engo ya Biblia. Haleluya. Kwamba baraka nini? Ni maneno ya uwezesho wa kiungu yanayotamkwa juu ya mtu au kitu. Kitu. Sawa? Sasa nikufundishe. Jifunze kuwa na simple faith, imani nyepesi kama mtoto mdogo. Ndio utafika kwenye Ukristo. Usicomplicate mambo, usifanye mambo kuwa magumu. Sawa? Sawa. Si Mungu akikwambia wewe ni handsome, hata kama ni mbaya kama jiwe la kusugulia mguu, sema yes, mimi ni handsome. Sawa? Akikwambia wewe ni mzuri, kubali kwamba mimi ni nini? Usifanye mambo kuwa magumu. Wakristo wengi sawa wanafanya mambo kuwa magumu. Usiyafanye hivyo. Ndio maana Bwana Yesu akasema usipokuwa na imani kama ya mtoto mdogo hutaweza kupokea ufalme wa Mungu. Na anasema Marko 10:15 anasema mtu yeyote asiyeupokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hataweza kuingia kamwe. Sawa? Si kila kitu cha kimungu lazima upokee ndio uingie. Sawa? Unafanya nini? Unapokea alafu unafanya nini? Unaingia. Usipopokea huwezi ukaingia kwenye uhalisia wa hicho ambacho kinasemwa. Sasa ingine tunajaribu kufundisha watu, sasa inaonekana inakuwa sio ngumu. Unajua watu wengine wanaweza kukuambia ukasikiliza ukaona ai. Miaka mingi nikasoma, tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna chochote kitakachokudhuru. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2009. Nikasema ai, basi nikaanza kuambia watu hamna chochote kinachoweza kunidhuru. Na kweli hamna chochote ambacho kinanidhuru. Sikufunga, sikukesha, nilikubali tu kile ambacho Bwana Yesu alisema. Ha? Sio? Nikaja nikasoma mahali kwamba anasema Yesu alikuwa dhambi, mimi niwe haki ya Mungu. Nikasema kwa hiyo mimi ni haki ya Mungu. Mungu ana haki gani? Ana haki ya kuishi milele. Kwa hiyo mimi ni haki ya Mungu. Kwa hiyo sitakufa, nitaishi milele. Yaani ndio nilivyo, yani simple namna hiyo. Siumizi kichwa. Unasema ukifa je? Kwa nini nife? Yaani hivi vitu ni very simple. Sasa tunazungumza baraka. Kwa hiyo baraka ni maneno ya uwezesho wa kiungu yanayotamkwa juu ya Mtu au juu ya nini? Ya kitu. Kwa twende Wagalatia 3:13 mpaka 14. Sisi tunataka tuhitimishe ili kesho tuongee mambo ya maana. Mwambie jirani yako kesho tunatoa ushamba wa kiroho. Kristo alitukomboa kutoka, sasa Kiswahili naona ameandika vibaya, alitukomboa katika laana. Hiyo ni uongo. Akisema amekukomboa katika laana, maana yake ni kwamba amekukomboa kuacha uko kwenye laana. Jina lake utamuita Yesu, ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Ndio Kiswahili walivyotafsiri. Na nyinyi mkisoma mnaona kawaida tu. Yaani Yesu amekuja kutuokoa sisi na dhambi zetu. Na ndio maana Wakristo wengi wanaamini kwamba huwezi shinda dhambi, dhambi ni mpaka ukifa. Tafsiri sasa ndiye atakayewaokoa watu kutoka katika. Kwa anasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Kwa hiyo ina maana, nilikwambia tena, mimi na wewe kabla ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, mimi na wewe tulikuwa laana. Tulikuwa nini? Laana. Sio kwamba ulikuwa una laana. Yaani wewe hapo ndo ulikuwa laana. Kwa hiyo ili wewe uachane na laana, ikabidi Yesu awe laana. Na kwa maana hiyo, mtu yeyote ambaye hajaokoka, ambaye hajazaliwa mara ya pili, huyo mtu ni laana. Kwa hiyo atakwambia njoo tuvunje laana, njoo tupasue laana, sijui anatumia shoka, sijui anatumia nyundo, haiondoki. Laana inaondoka kwa kufa. Ndio maana baada ya yeye kuichukua ikabidi afanye nini? Afe. Sawa? Na ukisoma kwenye Agano la Kale ndio hii anayosema hapa, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwae juu ya mti. Kwamba Torati inasema mtu yeyote anayekufa kwa kuambwa msalabani, kwa kuning'inizwa, huyo ni mtu mwenye laana, na hatakiwi kulala juu ya mti asije akasababisha hiyo laana ikasambaa katika nchi. Ndio maana Bwana Yesu naye ilibidi wamshushe faster. Na ukishaondoa hii kwamba laana inaondoka kwa kufa, watumishi wengi sana wanabidi warudi manyumbani. Hawana kazi. Maana kazi kubwa ni kuvunja laana, kuvunja maagano, ambalo agano nalo likuonyesha linaondoka kwa kufa. Huwezi ukaliondoa kwa kitu chochote. Ambapo Mungu baada ya kuingia agano na taifa la Israel katika Waebrania 9, ndio maana anakuja katika mwili kama Yesu, ilibidi afe ili kujifungua kutoka kwenye agano na Israel ili aweze kuingia agano na dunia nzima. Na wala sio ngumu kwa wale waliofunga ndoa wanafahamu, mlikula kiapo cha ujinga kanisani, si ndio? Mpaka kifo kitakapo tutenganisha. Kwa hiyo agano linavunjwa na nini? Na kifo. Siku moja umuulize wewe mchungaji akwambia njoo tuvunje nani, tuvunje agano. Muulize la kwako unalivunjaje na mke wako ama na mume wako? Unajua watu hawatafakari, eh? Hata nyie najua mlikuwa mjaonaga hiyo. Kwa hiyo laana inaondoka kwa kufa na agano nalo linavunjika, linafikia mwisho wa nini? Kwa kufa. Ndio anasema uisikii Torati inavyosema. Mume anapokuwa hai, mwanamke kama akienda akaolewa na mwanaume mwingine afanye uzinzi. Lakini mume anapokufa basi amefunguliwa kutoka katika ile sheria ya ndoa.
Kwa hiyo ilikuwa haiwezekani wewe uingie agano na Yesu Kristo kwenye hiyo ndoa wakati bado una agano lingine. Ungekuwa malaya wa kiroho. Ungekuwa mzinzi wa nini? Kwa hiyo agano linaondoka kwa kufa, laana inaondoka kwa nini? Kwa kufa. Ndio maana unapotia imani yako kwa Yesu Kristo unaunganishwa mystically, mysteriously, unaunganishwa kwenye mauti yake. Nilishafundisha tena pale kilichoendelea msalabani. Picha ya Yesu kufa msalabani ilianzia kwenye hesabu. Wakati Musa ameambiwa atengeneze nyoka ya shaba iweke juu ya mti. Sasa Kiswahili anasema nyoka wa shaba, lakini kwa Kiingereza ni bronze. Bronze unachanganya chuma mbili, unachanganya shaba ambayo ndio tunaita copper, alafu unachanganya na alloy, nani tin, ambayo bati kopo tunaita kopo. Copper inayeyuka katika degree centigrade sio 1080, alafu kopo tin inayeyuka katika 431. Kwa hiyo unaviunguza, unavichanganya kwenye moto, vikishachanganyika shaba na hiyo kopo, yote ni chuma. Unajua inatengeneza kopo, tunaita bati kopo, mimi sijui, lakini hiyo hiyo. Tin na ni kopo kwa Kiswahili tunaita. Vikishachanganyika ndo vinatengeneza kitu kinaitwa bronze. Ambayo hiyo bronze ukishaitengeneza hakuna kitu chochote ulimwenguni, mbinguni, duniani na kuzimu kinachoweza kutenganisha hiyo kopa, hiyo shaba na hiyo kopo. Huwezi kutenganisha tena, vimeungana alivyoviunganisha Mungu ni milele. Kwa hiyo ndo maana ya yule nyoka wa shaba. Kwa hiyo picha ya nini? Kumbuka yule nyoka katika Yohana 3 mstari wa 14, Bwana Yesu anasema kama vile Musa alivyonyanyua nyoka jangwani, ndivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Kwa hiyo Yesu alivyoinuliwa, unapotia imani yako kwake, maana yake ni kwamba wewe umechanganywa, umeunganishwa na Yesu. Unasema kwa nini sura ya nyoka? Sura ya nyoka ni sura ya shetani, na hiyo ndio sura yako wewe. Kwa hiyo alivyoungana na wewe akawa nyoka. Wewe ulikuwa una asili ya nyoka, ibilisi. Wewe mwambie mwenzio, wewe hapo zamani ukamtaabisha Yesu ukamfanya awe nyoka. Kwa hiyo mtu asikudanganye kwamba ulikuwa huko. Kwa hiyo mlivyounganika pale hakuna anayeweza kuwatenganisha tena. Ndio maana hata baada ya Bwana Yesu kufufuka, anapomtokea Yohana, mtume Yohana anapoangalia miguu yake anasema miguu yake, Kiswahili tunasema ni kama shaba iliyosuguliwa, lakini bronze. Bado miguu yake ni bronze kwa sababu ameungana na wewe. Kwa hiyo mmekuwa kitu mystical union. Mimi sijui Kiswahili chake tutaita nini. Kwa hiyo ndio maana ili uachane na laana, ili uachane na maagano ya kijinga walioingia babu zako na shemeji zako na wifi zako na AKA, inabidi utie imani yako kwa Yesu Kristo. Hiyo imani na kurudisha nyuma miaka 2000 iliyopita, unaunganishwa kwenye mauti yake pale juu ya mti. Kwa hiyo unakuwa umekufa. Ndio maana anasema tulikufa pamoja naye, tukazikwa pamoja naye, tukafufuka pamoja naye, tukaketishwa pamoja naye, tunatembea pamoja naye, tunakula pamoja naye, tunakenua pamoja naye. Si ndio? Na 9:10 unafanya dhambi pamoja naye. Si naona hamtaki tena. Kasoma Wakorintho wa kwanza mlango wa 6. Anasema je, ni vitwae viungo vya Kristo ni viunganishe na kahaba? Hasha. Anasema unapoenda kulala na mwingine, maana yake ni Kristo ndo amelala na huyo mwingine. Kwa hiyo kama umeenda kulala na kahaba, mmekuwa mwili mmoja. Kwa hiyo Kristo umemfanya amekuwa mwili mmoja na kahaba. Au haina maana kwamba ukifika chini ya mkahawa Kristo anakaa pembeni anasema malizia chap chap na kusubiri huko. Unadhania ndio hivyo? Ukikaa unavuta bangi yako, usidhanie kwamba Yesu anasema mapafu yangu kidogo kidogo yana shida, maliza bangi yako, ukimaliza nitarudi. Ukipiga bangi na yeye anapiga bangi. Muulize mwenzio hapo vipi? Muulize kuna jambo la kutafakari eh?
Nitakuja kufundisha somo la identification. Una utambulisho mpya sasa hivi. Utambulisho wako wewe sasa hivi ni Kristo. Kila kitu Kristo alivyo ndivyo na wewe ulivyo. Yeye ni nuru ya ulimwengu na wewe ni nuru ya ulimwengu. Yeye ni mwana wa Mungu na wewe ni mwana wa Mungu. Yeye ni mfalme na wewe ni mfalme. Yeye ni kuhani na wewe ni kuhani. Yeye ni mji na wewe ni mji. Yeye ni baraka na wewe ni baraka. Ndio maana Paulo anakuja anaongea anasema hakuna cha mwanamke wala mwanaume, hakuna cha mtumwa wala aliye huru. Identity yako imemezwa. Kwa hiyo usipeleke hela tena. Wagalatia 3. Sina mstari wa 13 tulikuwa tunauchambua. Kwa hiyo in case kama mwenzako kukuelewa, mwambie jirani, mgeukie, mwambie jirani. Laana inaondoka kwa kufa, sio kwa kuvunja. Anayekwambia anaweza akavunja laana anakutapeli. Mwambie pia agano linaondoka kwa kufa, sio kwa kuvunja. Alafu mtolee macho, mwambie ole wako nisikie umetapeliwa hela tena. Mstari wa 14. Hallelujah. Na wewe unaangalia huko kwenye mtandao, unatakiwa useme hivyo, sio unaangalia tu hapo. Unasema sina kuongea naye. Ongea na hayo mapepo na kuzengea pembeni, ama hao malaika waambie. Okay, tuendelee. Kwa sasa Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya nini? Ya mti. 14. Ili kwamba baraka ya Abrahamu iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Sawa? Tumepokea baraka ya nani? Ya Abrahamu kwa njia ya nini? Kwa njia ya imani. Njia ya nini? Si ndio? Kwa lugha nyingine anasema tumepata ahadi ya nini? Ya Roho. Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu ni uthibitisho kwamba wewe sasa hivi ni mbarikiwa wa Bwana. Mwambie mwenzio kama unaye Roho Mtakatifu na hauwezi kuwa Mkristo kama huna Roho wa Kristo, basi wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Shida yako unawaza kama mtu alilaaniwa. Wengine hawajakana. Isi, ngoja nikwambie. Warumi 14:14. Una haja ya kwenda. Anasema najua tena nimehakikishwa sana katika Bwana Yesu kwamba hakuna kitu kilicho najisi kwa asili yake, bali kwake yeye akionaye kile kitu kuwa najisi, basi kwake mtu huyo kitu hicho kimekuwa najisi. Kwa hiyo kufikiri kwako kunaweza kukakufanya wewe ukaishi maisha ya laana pamoja na kwamba hauko chini ya laana. Sawa? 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 Wengi mnaishi kwenye laana, chini ya laana kwa sababu mmedanganywa. Mmeambiwa maneno ambayo mkayasikiliza, maneno ambayo hayawajengi wala hayawasaidii. Tutaangalia huko mbele kama muda utaruhusu. Kila mara unaposikiliza maneno ya ovyo yasiyofaa, you see, sita nisemeje? Okay. Mungu anaweza akaja akwambia utaka upone. Mungu anaweza akwambia utaka ufanikiwe. Okay, Mungu anaweza akuletea habari mbaya. Hivi unajua zaidi ya 99% ya Wakristo wanaishi na kufanya maamuzi kwa kusikiliza habari mbaya? Siko unajua hilo?
Seriously nakwambia. Viti mbona vipo? Viti hamna. Kuna viti vimebakia wazi huku mbele, kuna viti hapa. Kama Richard wewe mwenyeji njoo kaa huku mbele. Alafu kama ikitokea wamekuja wageni pamejaa, wenyeji mnakaa chini, basi maisha yanaendelea. Ungekuwa hutaki kukaa chini, ungekuwa umeongeza viti. Tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tunaendelea. Sasa isikilize. Kwa hiyo watu, kwa sababu kama baraka ni maneno ya uwezesho na yanakuwezesha kufanikiwa, maana yake ni kwamba laana pia ni maneno ambayo yanakufanya wewe usifanikiwe. Na shida ya watu waliokoka, mnapenda kusikiliza umbea. Maisha yenu yamevurugika kwa sababu ya kusikiliza umbea, uongo. Mtu anakuja anakudanganya, afu ujiulizi kwa nini si mlokole yuko hivi. Mlokole akubali kufa mwenyewe. Seriously nakwambia. Kama ndoa yake ina matatizo, atakuja kukushawishi kwamba na wewe ya kwako ina matatizo. Bwana, umewahi kujiuliza kwa nini kwa mfano mtu anatoka kwenye huduma yote, I don't care, ita yote huduma fulani, either hiyo Pentecost, Assemblies of God ama hapa. Akishatoka hapa, badala aendelee na 50 zake, anakuwa yuko busy anajaribu kushawishi wengine nao watoke. Ama mjuagi hicho kitu? Kama wewe umechukia ile sehemu ukaamua kuondoka zako, si uchape tu raba uende zako. Lakini hatulii, kila siku anasarandia wenzake, anajaribu kuwashawishi na wao watoke. Kwenye hii kazi ya huduma nimepoteza watendakazi wengi sana kwa sababu ya hiyo. Mmoja ameamua kutoka na bangi zake, alafu anapigia simu wengine anawashawishi. Na hao makenge wengine nao wanasikiliza, wanakubali. Alafu wanatoka nje ya kusudi la Mungu ambalo alikuwa amewakusudia. Unamuuliza mtu, umeshawahi kulala njaa hata siku moja? Lakini nini? Si haya ndo maisha yamekuwa Wakristo, ndo kosa tunalofanya kila siku. Mtu anaacha kwenda kanisani, ameshawishiwa na nani? Sasa unadhani shetani anatendaje kazi? Unadhani atakuja na pembe sebuleni kwako hapo na limkia linagusa kwenye dari, anasema mimi ni Ibilisi Lucifer, nimekuja leo hii nakuja kukusalimia. Sasa unisikilize, nataka nikudanganye usiende kanisani. Atatumia mwanadamu, mtu wa karibu na wewe. Atatumia ndugu yako, atatumia mjomba wako, shangazi yako, rafiki, mtu mnayekula naye. Alafu anavyokueleza, anakueleza kama vile anakujali, kumbe anakulostisha. Sikiliza wapendwa, ningesikilizaga maneno ya watu wala nisingekuwa nimefika hapa kwenye huduma. Na hiyo ni including maneno pia ya mke wangu, nisingefika hapa. Kila mtu ana maoni. Kwangu mimi maoni yanayomata ni moja tu, kile ambacho Mungu amesema kwenye neno lake, period. Ukiniletea haikubaliani na kile ambacho Mungu amesema, sipokei. Kwa sababu kitu cha kwanza, huna mbingu ya kunipa. Huna. Kwa hiyo tuchunge sana hiki kitu. Kwa hiyo anasema Kristo amekukomboa kutoka katika laana. Ndio maana neno linajaribu kukueleza hayo maneno ya baraka, kwamba sasa hivi baraka ya Abrahamu iko juu ya maisha yako. Ibilisi atakuja atakwambia no, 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 no. Kama baraka ya Abrahamu iko juu ya maisha yako, mbona umechapika hivyo? Na wewe kama sio smart, unasema hivi kweli? Kama ni smart unaambia nimechapika kwa sababu ya kusikiliza wewe. Kuanzia leo sitakusikiliza wewe tena. Siku moja akaja mama mmoja ana hasira kweli kweli. Mtumishi kimemkaba mpaka hapo. Alikuwa ameonyesha nia ya kutaka kuja kukaa chini kunisikiliza. Mambo hayaendi. Anadaiwa kodi ya nyumba, anadaiwa ada ya mtoto, sijui biashara sijui imekuwaje. Kwa hiyo sasa anaelezea kwa machungu kwamba nimeshindwa kulipa kodi ya nyumba na wala sioni kwa vipi nitaweza kulipa. Nimeshindwa kulipa ada ya mtoto wa kijana wangu wa kwanza wa kiume na wala sioni kwa vipi nitaweza kulipa. Nimeshindwa kulipia hela ya hostel ya binti yangu wala sioni kwa vipi nitaweza kulipa. Biashara, kila kitu ninachofanya kimekufa hakiendi. Mama ana hasira. Nikamwambia mama, nani amekwambia hayo mambo? Akasema nani ameniambia? Maana yake ni sinayaona. Nikamwambia mama, Nani amekuambia hutakaa uweze kulipa kodi ya nyumba? Aliyekuambia kwamba hutakaa uweze kulipa ada ya shule ya mtoto, aliyekuambia kwamba hutakaa uweze kulipa hostel ya mtoto ni nani? Ni Mungu ndo amekwambia? Nikamwambia ni Mungu ndo amekwambia. Nikanyanyua Biblia nikampa, nikamwambia nifungulie sehemu ambayo kwenye Biblia imeandikwa kwamba hutakaa uweze kulipa. Kwa hiyo unataka kuniambia nini? Nikamwambia nataka kuambia hivi, unamsikiliza shetani. Akaondoka, hakuwahi kurudi tena. Hebu muulize jirani yako, wewe unamsikiliza nani? Sasa twende taratibu. Ukisoma Waefeso, si ndio? Waefeso 1:3 anasema nimebarikiwa kwa baraka ngapi? Naandika baraka kwa herufi kwa capital B, sio mbaya. Baraka zote za wapi? Kwa nini rohoni na sio mwilini? Jana tuliona. Baraka unahitaji wapi? Rohoni, mwilini? Kwa nini unahitaji rohoni? Kwa sababu ulimwengu wa roho ndio unaozaa ulimwengu wa nini? Wa damu na nyama. Kwa hiyo kama unataka kuleta mabadiliko kwenye maisha ya mtu, inabidi urekebishe wapi? Rohoni, sio wapi? Mwilini. Mgeukie mwenzio mwambie huna upungufu wa kitu chochote. Huna uhitaji wa kitu chochote. Tuko sawa? Haleluya. Sasa nataka tuangalie kidogo kuhusu hii baraka. Tuliona inatajwa kwenye Mwanzo 1:20 22 pale Mungu anazungumza kuhusu samaki na ndege wa angani, anaambia zaeni mkaongezeke na kadhalika na kadhalika. Alafu tukaona kwenye Mwanzo 1:28 baada ya kumuumba mwanadamu. Okay, Mwanzo 1:26. Hebu tusome Mwanzo 1:26. Wote chap. Chap chap. Tabasamu basi. Sawa, najua umeshasikiliza umbea mwingi sana, maisha yakaribika, lakini una nafasi ya kurekebisha. Haleluya. Tabasamu basi. Mwanzo 1:26. 1 2 3 twende. Okay, ukisoma kwenye lugha ya Kiingereza anasema Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu na tumpe mamlaka ya kutawala. Kwa hiyo mwanadamu alipewa mamlaka ya kutawala. Sawa? Kupewa mamlaka ya kutawala ni jambo moja. Wewe kuwezeshwa hiyo mamlaka itende kazi kwa niaba yako ni jambo jingine. Sawa? Sawa? Mstari wa 28. 1 2 3 twende. Mungu akawabarikia. Ehe. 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 Okay. Kwa hiyo tukaona baraka ni maneno ya nini? Ya uwezesho ya kiungu yanayotamkwa juu ya nini? Kwa hiyo Mungu ili amwezeshe Adamu kwenda kutawala kila kitu, ikabidi ambariki kwa kumtamkia. Very simple. Miaka mingi iliyopita nikaenda West Kilimanjaro kwa kuna nimeenda kwenye maombi kwa maboni kule. Alafu akaja jamaa mmoja, sikumbuki, ni story ya zamani kidogo. Lakini kama alikuwa anataka kununua pikipiki. Alafu nadhani pikipiki ilikuwa inauzwa 2,500,000. Alafu yeye ana shilingi 800,000 tu. Kwa hiyo amekuja tufanye maombi ili aweze kupata hiyo hela nyingine tofauti, milioni moja na nini? Na 700,000 kwa ajili ya kununua pikipiki na nini na nini na nini. Ni mtu alikuwa anauza.
Nikamwambia usitake kunichosha ndugu. Wewe unaitaka pikipiki ama huitaki? Akasema naitaka. Nikamwambia nakubariki nakupa pikipiki. Nenda kaichukue kwa mwenyewe. Too much. Kwa hiyo akaenda kwa yule anayeuza akampelekea 800,000, anayeuza akachukua 800,000. Maisha yakaendelea. Mbona kama hamtaki tena? Sikumbuki tena nani story juzi Dar es Salaam nitokea, ilikuwa mwezi uliopita. Nani binti mmoja alikuwa na bajaji yake imepata ajali, kama nakumbuka vizuri hiyo story. Alafu ile bajaji walikuwa wanataka kumuuzia, wanataka kununua kwa shilingi 600,000. Alafu hata hiyo 600,000 yenyewe ikawa ameshakubali, ikawa mbinde. Yaani hata huyu alinunua naye anakata cross hujawahi kuona. Kwa hiyo akaja tarehe 18, ilikuwa tarehe 18 mwezi uliopita, tukawa tumefanya ibada maalum. Tukaachilia baraka, nguvu ya baraka. Kama ambavyo nafikiria mkinishawishi leo kesho nitaiachilia. Msiponishawishi leo kesho siiachilii. Nguvu ya baraka. Kwa hiyo yule binti of course alishughulikiwa kweli kweli siku hiyo na roho. Akatoka ndani, sikumbuki vizuri story, kesho yake sijui lini akapigiwa simu. Dada, ile bajaji bado unauza? Naweza kuja kuiona? Mtu akaenda akaiangalia. Akasema nitakupa milioni 2, unasemaje? Okay, tuendelee, haina shida. Ha? Sasa najua wengine hampendi hayo maisha. Penda maisha magumu, kuvuja jasho. Mko kama wale wakulima waliochukuliwa na Yesu asubuhi wakapelekwa shambani. Mkiambiwa muwe wale wakulima wa saa 11 jioni hamtaki, mnataka wale wa alfajiri. Unajua Mungu ni mzuri eh? Ukitaka kuwa mkulima wa saa 11 upate dinari utapata. Ukitaka kuwa mkulima wa saa 12 asubuhi ili ukifika saa 12 jioni upate dinari utapata pia. Hebu muulize mwenzio ni mkulima namna gani? Wewe ni mkulima namna gani? Na nakuhakikishia watu wengi waliookoka ni wakulima wa saa 12 alfajiri. 11 jioni hawataki. Yaani nipate tu dinari hivi hivi tu, yani hivi hivi tu, ndio hiyo neema. Mwambie mwenyewe ndio neema hiyo. Unajua Mungu ni babangu lakini ana vituko sana saa nyingine. Ni mtundu. Yeye anaweza akafanya mambo wa kuacha mdomo wazi. Kabisa nakwambia. Naangalia kama ninavyoendesha huduma. Yaani mimi naepuka, nakimbia kufungua vituo. Kuna watu wanataka kufungua vituo na makanisa afu haiendi, inawasumbua hujawahi kuona. Mimi nikienda sehemu siku moja tu nikiongea kanisa linazaliwa. Alafu ndo sitaki kufungua sasa. Alafu mwingine anataka mpaka anapata vidonda vya tumbo alafu hayafunguki. Tofauti nini? Nimeamua kuwa mkulima wa saa 11 jioni. Kwa hiyo tuangalie baraka kidogo. Sawa? Kwa hiyo 28 anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongeze. Baraka very interesting. Dada mwingine naye akajaga zamani enzi hizo. Akaja akaniambia ameletwa na mtu anatafuta kazi. Nikamwambia kazi gani, fani gani? Akasema mimi nimesomea sheria. Wapi? Sijui kwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, sijui wapi. Nikamwambia hamna shida. Muislamu. Nikamwambia simama hapo. Akasimama, nikaweka mkono juu ya kichwa chake. Nikamtaja, nikamwambia fulani nakubariki nakupa kazi leo ya wanasheria. Nenda. Akaenda akapata kazi kwenye yaitwa kampuni, lakini tunaita kampuni kwa sababu kosa nani? Firm, sasa sijui Kiswahili itaitwa nini hivyo hivyo. Ya sheria kubwa kweli kweli pale Dar es Salaam. Wakamwajiri wakampa kazi. Bonge ya kazi. Alipo hela ndefu hujawahi kuona. Hana experience. Baada ya wiki amenitokezea. Kwanza nipige simu, mtumishi, nashukuru nimepata kazi, okay. Baada ya wiki anitobozea saa 5 sio saa 6 mchana. Kaambia wewe hujaenda kazini? Anasema nimetoroka. Kaambia kwa nini umetoroka? Kumbe huyu dada ana diploma Kwa hiyo mimi nilimbariki nikampa kazi, akaenda akapewa kazi ya mtu wa masters. Kwa hiyo sasa amepanic, anasema mimi hizo kazi za mtu wa masters siwezi. Ndo kaacha kazi hivyo eti. Sasa nikamwambia ungekuja ili niweke tena nyingine nikupe akili ya masters. Okay, hamtaki tena. Si ndio Biblia inavyosema, atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tuyaombayo ama tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi wapi? Mbwe. Najua mpendi. Si ndio? Najua raha yenu ni kwamba mkimuomba Mungu awaambie subiri, hapana ama ndio. Kwa hiyo unaenda kwa Mungu unategemea majibu matatu. Imani unaitolea wapi? Kwani watu wa Arusha nadhani siwajui? Si ndio mmefundishwa hivi? Ukimuomba Mungu tegemea majibu matatu. Utatoa wapi uhakika wa imani? Tuendelee, muda umeisha ese. Kwa hiyo Mwanzo 1:28, Mungu akawabarikia. Sasa kazi ya baraka. Kazi ya nini? Moja, kuzalisha. Mbili, kuzidisha. Tatu, kujaza. Ama unasema kujazia. Isi kujaza kwa Kiingereza wanasema replenish. Replenish maana yake nini? Maana yake ni kurudishia. Sawa? Naeleweka? Ama sieleweki? Okay, ngoja nikusaidie kitu. Nisikilize. Yuko mtumishi mmoja anaitwa, je, mkumbuke tena jina, anaitwa nani tena? Yuko Mexico. Anaitwa nani? Yule rafu yule. Anafanya miujiza, ameshafufua watu 300 na ngapi? Anaitwa nani tena? David Hogan. David Hogan akalima nyanya. Sawa? Alafu zikawa nyingi. Kwa hiyo akaita watendakazi wake, akaambia wachukue pickup. Wakachukua pickup. Wakajaza nyanya. Level City. Sio Kirikuu, pickup. Ikajaa nyanya tele. Alafu akawaambia watoke saa 12 asubuhi waende mjini wakagawie mtu yote anayetaka nyanya. Kwa hiyo gari inafika inapiga honi, ba ba ba, unakuja na kikapu na mfuko na nini unachota nyanya. Kwa wale jamaa wakaenda wakagawa nyanya kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wakarudi saa 12 jioni, pickup imejaa nyanya vile vile. Kwa hiyo ikabidi aanze kuwagombeza, kwa nini hamjagawa nyanya? Akasema boss, tumegawa nyanya haziishi. Naona hamtaki tena. Too much. Ama three much. Hivi mnanisikiliza? Siku nyingine wakawa na seminar. Sikumbuki vizuri hiyo story, lakini nadhani ilikuwa kama kuku zilizokuwepo ilikuwa ni kwa ajili ya watu 100 vipande. Alafu akatokeza zaidi ya watu 300. Kwa hiyo jikoni ikabidi wamuite mtumishi, ambaye mtumishi tuna shida. Vipande vya kuku havitoshi. Watu wamekuwa wengi kuliko idadi iliyopo. Tunafanyaje? Akasema haina shida. Akaenda kwenye sufuria. Akasema sufuria, katika jina la Yesu Kristo nakuamuru lisha hawa watu. Alafu akasema anzeni kugawa. Wakagawa, zaidi ya watu 300 wakala. Akaondoka. Wiki moja baadaye wakampigia simu kwamba tunaomba mtumishi uje, kuna emergency. Akarudi. Anasema nini? Anasema tunaomba uzungumze na sufuria iache kutoa kuku. Maana siku ile tumekula, kesho yake tukala, wanakijiji wakawa wanakuja sasa wanachukua vipande vya kuku, tumekula, tumekinai kuku, hatutaki kuku, tunaomba ongea na sufuria. Baraka oye. Baraka oye. Inaeleweka eleweki?
Au mnaona kama ndoto vile? Siku moja tukiwa West Kilimanjaro kwa Maboni, nikawa tunapiga story na watumishi, nikaonyesha Elisha. Nakumbuka Elisha nayo chakula kwa haitoshi. Si ndio? Ama mkumbuki? Akasema hivi ndivyo Bwana anasema, mtakula na kusaza. Kwa hiyo nikawa naonyesha kwamba Bwana Yesu alipokuwa anafanya muujiza wa mikate ni kwa sababu aliona kwa Elisha. Kwa hiyo haikuwa kitu kipya kwake. Tunapiga story ile, wakaja watumishi wengine wa huko kijijini. Tulikuwa kama watu 7 8 sikumbuki. Na ni watumishi haswa. Sasa watani zangu mtanisamea, natania kidogo. Miongoni mwa hao watumishi kuwepo Wapare na Wasambaa. Sasa unajua kwenye habari ya chakula. Watani oye, okay. Haina shida. Kwa hiyo hawali chakula kidogo wanaume hawa. Mtani. Sasa ikafika wakati wa chakula. Kwa hiyo nina mawazo sasa. Mama Boni alikuwa anaandaa chakula cha watu watatu sijui. Akaleta kibakuli kina wali mseto, inaitwa nini? Wali mseto inaitwa nini? Ile iliyochanganywa na maharage. Ikawekwa hapo mezani. Yaani ilivyowekwa nilivyoiona akasema leo shughuli. Italishaje hawa wanaume wote tumejaa hapa, tuko full full. Sahani zikaletwa. Alafu si stories zikapitaje kaka, tumepumbaa akili. Kila mtu akaanza kupakua, pakua, pakua, pakua. Watu wamepiga msosi bwana. Tumepiga msosi. Tumepiga msosi. Na kwa wale waliotokea mjini unafahamu msosi wa kijijini ni mtamu, hujawahi kuona. Maana umepikwa na kuni. Hai hai hai. Gonga maneno pale. Mama Boni anakuja anasema, watumishi kuleni chakula, chakula kiko kingi tu, malizeni tuongeze. Mama tumeshaongeza, tumeshiba. Bakuli imejaa bado. Akasema mbona hamjala kabisa? Nikamwambia Mama Boni tumekula. Ndani nasema hivi hao jamaa wanajua kilichotokea hapa. Kwa hiyo kazi ya baraka ni kureplenish, kujaza. Ukitoa inafanya nini? Inajaza. Ndio maana ungekuwa umeelewa baraka, hamna siku hata moja ungetoa ile ikaisha. Ndio maana Bwana Yesu alivyochukua mikate ile mitano na samaki akashukuru. Sehemu nyingine anasema akabariki. Akawapa watu wakala, vikabakia vikapu 12. Miaka mingi iliyopita akanifundisha. Akaambia hata siku moja usitoe hela umenuna. Akaambia ukitoa hela yoyote shukuru, haitakaa iishe. Na nakuhakikishia alinifundisha hicho kitu 2012. Hela haijawahi kuniishia hata. Nikinunua sukari, nikinunua vocha, chochote. Sisemi nakumbuka masaa 24, lakini najitahidi sana kujikumbusha. Na kuna wakati mwingine naomba hela natoa nimenuna, alafu baadaye nakumbuka alisema toa tabasamu. Na Haruna anambia baba nilikuwa nimetabasamu tu wewe hujui yani. Jifunze ukitoa chochote, especially kwenye hela, unajua ndio eneo linalosumbua. Siku nyingine mnanuna hata ukinunua mchele wa nyumbani kwako. Una hasira umenuna kama nini yani. Si ukifanya hivyo hela inakata. Jifunze kushukuru, kwa sababu unaposhukuru na kuwa mwenye furaha, baraka itafanya kazi ya nini? Ya kujaziliza ama kujazia. Ndio maana nimesema kujaza ama kujazia. Replenish. Si ndio? Kuna mtu amesoma biology, kuna daktari humu ndani hamna? Daktari biology. Wangapi wanajua? Yupo? Ehe. Unajua kwamba seli za mwili kila baada ya muda zinajizalisha zenyewe, zinajireplace, si ndio? Kila baada ya muda yani, kwa siku yanakufa mamilioni ya seli kwenye mwili wako, alafu zinatengenezwa nyingine. Ndio hii system hapo. Kwa hiyo kwa kifupi, wewe ukutakiwa uishiwe hata siku moja. Kinachofanya watu wanaishiwa ni laana. Ndio maana wanasayansi inawaumiza kichwa. Nadhani kama nakumbuka biology nyingine, kila baada ya miezi 11 mwili wako wote unakuwa una seli mpya. Kila baada ya miezi 11 mpya, seli junkies. Kwa hiyo wanaangalia zile seli, kitu ambacho wanasema kwa nini basi watu wanazeeka? Kama seli zinakuja mpya kila baada ya miezi 11, kwa nini watu wanazeeka? Yaani ndio wanakuna kichwa mpaka kesho, hawajui. AKA namba 4, Kwa hiyo moja, kazi ya baraka ni kuzalisha. Mbili, kazi yake ni kuzidisha. Tatu, kazi yake ni kufanya nini? Kujaza. Na nne, kazi yake ni kutiisha. Kutiisha nini? Kila kitu. Of course kutoa Mungu mwenyewe. Si ndio? Na tano, kutawala nini? Vitu vyote. Hii ndio kazi ya baraka. Nimeandika sawa, nimekosea? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mpo? Sasa nataka ujiulize kitu. Shida ya watu wengi, saa nyingine hatutaki kutafakari. Nikwambie kitu? Kila kitu ambacho kimeumbwa na Mungu kinajua wajibu wake. Kuna siku umeamka kuona jua limetoka, lilipofika hapa juu likabadilisha mawazo likarudi lilipotoka. Jua limefika katikati kasema, hebu nimesahau kitu, ngoja nirudi hivi. Ukitia mbegu kwenye udongo ukaimwagia maji, nini kinatokea? Na udongo unafanya nini? Unazalisha. Si ndio? Ama sio hivyo? Ndivyo sivyo? Ndivyo sivyo? Okay, tukaona moyo ni nini? Shamba. Si ndio? Mbegu ni nini? Neno. Si ndio? Tukaona kama vile ambavyo mbegu inaingia kwenye shamba, ikishaingia mle ndani shamba linaanza mchakato wa kuzalisha ile mbegu kuifanya imee. Vivyo hivyo neno linapoingia ndani ya moyo wako, lolote lile la shetani la Mungu, moyo unaanza bize kuzalisha lile wazo. Sawa? Na kwa maana hiyo basi tukaona kwamba mbegu ndo ina dominion, ndo inayodhibiti udongo. Inaamua kwamba kama ni ukiweka mahindi itaamua mahindi yazaliwe. Udongo hauwezi kusema sawa umeingia ya mahindi lakini hapo nachomoka unakuwa maharage. Si ndio? Hivyo basi neno la Mungu linapoingia kwenye moyo wako, sawa sawa na lile neno linavyosema, ndicho kitakachotokeza katika maisha yako ya damu na nyama. Kwa hiyo baraka ikiingia ndani ya moyo wako, si najua vitu kwenye ufalme wa Mungu vinafanya kazi vizuri, Vinafanana. Tena nikakuonyesha sehemu. Nakumbuka mstari kweli. Nimesomaga zamani. Mathayo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, Mathayo 13 mstari wa 31. Mathayo 13:31. Anasema hivi: akawatolea mfano mwingine, huyu ni Bwana Yesu, akisema ufalme wa mbinguni, ambao pia unazungumzia nini hapo? Baraka, si ndio? Umefanana na punje ya haradali aliyeitwa mtu akaipanda katika shamba lake, nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikiisha kumea. Hebu sema, lakini ikiisha kumea. Rudia tena. Rudia tena. Anasema huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Kwa hiyo ina maana challenge ulionayo unapoingiza neno la Mungu ndani ya moyo wako ni kuhakikisha kwamba unatunza hiyo mbegu mpaka inamea. Sasa unaitunzaje? Unasikiliza tena na nini? Na tena na nini? Na tena, alafu na nini? Na tena, alafu na nini tena? Alafu ukishasikiliza unasikiliza nini tena? Alafu mpaka unakinai, ukishakinai unasikiliza tena, alafu na nini?
Alafu ukiwa macho unafanya nini? Na ukiwa umelala mpaka kitu ibilisi anasema huko usiende, huyu jamaa kazi yake ni kupanda tu. Anasema ikiisha kumea. Kwa hiyo ina maana umepanda baraka. Kwa hiyo baraka ya Abrahamu imekuja juu ya maisha yako. Umekubaliana na huo ukweli. Kumbuka nimekwambia ukipokea ndo unaingia kwenye uhalisia. Asiyeupokea ufalme wa Mungu hawezi kuingia. Asiyepokea kama mtoto mdogo hawezi kuingia. Kwa hiyo kupokea nini? Ni kukubaliana. Unapokubali kwamba wewe umekombolewa kutoka katika laana ya Torati na kwamba baraka ya Abrahamu iko juu ya maisha yako sasa hivi inatenda kazi, unasema naam, mimi ni mbarikiwa wa Bwana. Pamoja na kwamba mazingira yanasema tofauti, don't worry about it. Si ndio? Eh? Nakumbuka miaka mingi nishawaambiaga tena hiyo kitu. Unajua ulokole ni shida. Haki ya Mungu, mtu akuita mlokole pigana. Serious nakwambia. Nimeenda nimelima shamba, nimeuliza wenyeji, wakaniambia panda matikiti na mto kitu vizuri. Nikachukua mbegu za hawa jamaa QCM, zamani walikuwa wanaitwa Pop Friend. Mbegu zao kwa zinaitwa PV. Ile mbegu yao ya tikiti ni siku 60 neti. Nikalima shamba, nikapiga mashimo pale, nikaambiwa tia mbolea, nikaweka mbolea ya nguruwe pale, no, sorry, mbolea ya ng'ombe, po. Wangapi wanajua mbolea ya ng'ombe ni strong? Alafu nikachukua mbegu nikapanda. Katika shamba eka nzima mashimo 1050. Kama kuna miche ilichipuka baada ya wiki haifiki 100. Nikaja na wapendwa nikaambia nini? Wakasema shetani amejiinua. Kwa hiyo tufanyeje? Asema hapa inabidi tuzunguke shamba tukatekate, tufunge, kuharibu, kubomoa na kungoa, alafu tupande upya. Yeremia. Kwa hiyo inabidi ufanye ucholekezo na mitume. Kesho yake nimesimama shambani naangalia, nasema sasa hii nini? Akaja jirani, kijana tu. Anasema Huruma vipi? Nikamwambia poa. Sasa naona aibu kumwambia shetani amesimamisha nani matikiti yasiyote. Nikamwambia tunaangalia shamba langu hapa, nimepata zahama hapa, nimepanda nani matikiti alafu naona haijachipuka kabisa, sijui mbegu zina shida. Kwa hiyo akaenda shambani kuangalia. Shimo la kwanza, la pili, akapita kama sample kwenye kona, kwenye kona, katikati, katikati, arudi akachia, akasema Huruma na wewe bwana. Niambia nini? Anasema hii mbolea ya ng'ombe umeweka lini? Basi niliweka wiki iliyopita. Akaniambia ulivyoweka uliichanganya vizuri na udongo? Akasema niliweka mbolea bana. Akaambia okay. Nikamwambia yeye nilichanganya, sio hivyo lakini nilichanganya. Akaambia okay, unajua mbolea ya ng'ombe ukiitia kwenye shimo ulitakiwa uichanganye vizuri na udongo, ulitakiwa uimiminie maji kila siku kwa muda wa wiki nzima, upunguze makali ya hiyo mbolea. Ulifanya hivyo? Ah. Akaambia hebu fanya hivyo. Nikafuata utaratibu, nikatupa mbegu tena, kitu kijani shamba nzima. Kwa hiyo kumbe sio shetani, kwa nimekosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Lakini mlokole anaona nini? Shetani kwenye kila kitu. Sasa ngoja tuende. Kwa ile mbegu nimeambiwa ni siku 60 tangu lini? Tangu siku umeitia ndani ya udongo mpaka siku unavuna. Wangapi wanajua tikiti lilivyo kubwa? Sijawahi kulima tikiti. Nikaanza kupiga hesabu. Jamaa wako serious. Miezi miwili, yani tangu siku nimetia mbegu hivi, alafu tikiti imekuwa kubwa hivi. Hakuna hii kitu. Anyway, tukapanda. Na maswali hujawahi kuona yani. Na kilichonivuruga ni ulokole. Unajua unawaza shetani kwenye, yani kila kitu unachofanya unawaza shetani. Msijikaushe kama huwa mwazi hivyo. Ukiitiwa kwenye biashara unasema shetani asipojiinua bahati. Kila kitu ni shetani. Shetani hivi, nimeita kwenye interview ya kazi, mtumishi niombe. Kwani huyu aliyekupa fursa ya kwenda kufanya interview hayuko na wewe? Yaani vichwani funza. Maroroso tu kichwani.
Kwa hiyo nikapanda zile mbegu. Kwa hiyo sasa nawaza, baada ya wiki kitu shamba kijani, kitu kimechanua. Unajua wiki ya pili kimeshatambaa. Wiki ya tatu maua. Wiki ya nne matunda. Kumbuka ni miezi miwili inakaa shambani, siku 60. Aise ni moja kushtuka namna hii. Kitu hiyo. Kwa hiyo nilipoona imeota, of course nashangilia, lakini ulokole umenyenyuka ndani tena. Shetani hivi hatajiinua kweli? Inawezekana haya matikiti yakaota hivi ndani yasiyo mekundu. Ha? Nani ananielewa? Wakati wanasema ama yanaweza yakawa mekundu lakini yasiwe na maji. Nikafight na hiyo, nikafight na hiyo, nikafight na hiyo, nikafanikiwa fanikiwa. Baadaye nikawa na wasiwasi mwingine, inawezekana yasiwe matamu. Hii ndio shida ya mlokole. Yaani mlokole haoni jema hata siku moja. Yaani kichwa yake imeharibiwa mno kiasi kwamba hata hajui kwenye akili yangu nadhania kwamba shetani ana mchango kwenye kilimo. Kwamba ana uwezo wa kuingia kwenye mbegu akabadilisha. Na ilichangiwa maana tukiwa katikati matunda yameanza yanaenda vizuri, alafu mitume wadogo wakaja tena shambani kwangu. Vipi anaona kitu akasema lakini kuna shida kwenye shamba. Kwa hiyo tulikuwa tunawasha generator inasumbua. Wanasema ngoja kuna pepo hapo, ngoja nimfukuze arudi kuzimu. Sijui kitu wakati huo nimeanza maisha kwa Yesu. Alafu alivyonyenyua macho na kwenye shamba akasema kuna shida. Naona mapepo yamekaa juu ya matikiti. Ni problem. Nyie mnacheka sasa hivi lakini haya ndio mlioyapitia. Kila siku na vifuko vyenu vya rambo mnaenda kwenye maombi. Sasa unajua siku 60 zilivyofika neti, nikaenda kwenye tikiti moja la kwanza, nikachuma, nikakata ndani pia. Kitu nyekundu, iko na juisi tamu. Mlokole anakuambiaje? Tulikazana sana kwenye maombi. Acha uongo wewe. Mbegu ndivyo ilivyo, imetengenezwa namna hiyo. Tikiti litaenda namna hiyo. Kinachoamua tikiti liweje ni nini? Mbegu. Yes, afya ya tikiti, ubora na nini, udongo unachangia. Ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Ili nini? Ili mazao yatakayotoka yatoke ngapi? Kwa sababu moyo wako utaamua kiwango cha mazao. Bwana Yesu anasema nyingine ikatoa 30, nyingine ikatoa 60, nyingine ikatoa 100. Lakini kuota itaota tu. Kwa hiyo hakikisha udongo, moyo wako uko sawa sawa. Ndio maana tunasema sikiliza tena na tena na tena. Kwa sababu pia neno la Mungu pia ni upanga. Si ndio? Upanga ukatao kuwili. Kwa hiyo kama kuna magugu kule ndani ya moyo wako inafyatua inatupa nini? Nje. Kama kutokuamini kumeingia, kama kuna shaka imeingia, unaposikiliza lile neno inatolewa inatupwa wapi? Nje. Lakini usisahau kwenye Isaya 55 anasema neno lake ni kama mvua. Kwa hiyo pia unaposikiliza unamwagilia. Kwa hiyo unamwagilia, yaani Mungu ni genius. Inaenda? Inakuja kuja. Kwa hiyo ndio maana kazi yako una kazi nyingine zaidi ya kupanda neno. Kwa hiyo baraka ikishaingia ndani ya moyo wako ikamea kama anavyosema katika nani Mathayo 13. Maana yake sasa kinachofuata ni matokeo. Na kwa kuwa imetengenezwa na Mungu, kama vile ambavyo mbegu imetengenezwa na Mungu inajua kazi yake. Ukipanda ya mahindi itatoa mahindi. Ukipanda mchungwa itatoa machungwa. Ukipanda parachichi itatoa parachichi. Kwa hiyo na baraka nayo inavyoingia ndani ya moyo wako inajua exactly ifanye nini. Usisahau baraka inaachiliwa kwa neno la Mungu, na neno la Mungu ni roho tena nini? Ni uzima. Kwa hiyo unazungumzia supernatural power. Ikiingia inajua exactly ifanye nini. Inabidi tuingiliwe na akili ya mwanadamu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wajibu wako wewe na wajibu wangu mimi ni nini? Ni kuhakikisha kwamba hii kitu inaingia ndani ya nini? Ikiisha kumea. Sasa twende tukasome, muda umeisha, lakini twende Mithali 10. Mithali 10:22. Mithali 10:22. Kazi mojawapo ya baraka. Anasema baraka ya Bwana ambayo ndo baraka ya Abrahamu hutajirisha wala nini? Wala amesema wala haichanganyi. Anasema hachanganyi, and he hachanganyi, sio haichanganyi. Kwa sababu operator anayeendesha hii baraka katika maisha yako ni Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine, haya ndio maneno ya baraka ambayo Mungu ametamka juu yako. Kumbuka, angalia hapa. Anasema tumepokea baraka ya Abraham kwa njia ya nini? Ya imani. Yaani nini? Ahadi ya Roho Mtakatifu, si ndio? Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya nini? Ya Torati. Ili nini? Ili baraka ya Abrahamu iwajilie mataifa, tupate kupokea ahadi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo baraka ya Abrahamu siku zote inaambatana na Roho Mtakatifu. Ungeweza kusema uwepo wa Roho Mtakatifu ndio uwepo wa baraka ya Bwana. Sasa kwa nini? Kwa sababu hii kwamba Mungu anapotamka haya maneno, usisahau kwenye kitabu cha Mwanzo anasema roho ya Bwana ilikuwa imetulia juu ya, si ndio? Ukisoma kwenye lugha ya Kiebrania anasema kwamba roho wa Bwana alikuwa ameatamia dunia kama vile ambavyo kuku anaatamia mayai. Sawa? Sawa? Na kuku akiatamia mayai ili nini? Yatotolewe, si ndio? Ukimwekea mawe badala ya mayai anaendelea kulalia. Kwa roho naye alikuwa ameatamia juu ya uso wa nchi. Kwa hiyo yale maneno anayozungumza Mungu, Roho Mtakatifu ndo anayadhihirisha, anayatekeleza yatokeze katika damu na nyama. Ndio material alikuwa anatumia kuumba. Hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Pasipo neno hakuna chochote kilicho. Kwa hiyo haya maneno ya baraka juu ya maisha yako, ngoja nitatumia neno la Kiswahili afu Kiingereza afu nitaleta Kiswahili. Ndio mandate ya Roho Mtakatifu juu ya maisha yako baada ya kuokoka. Kwa sababu ya kukosa sijui neno la mandate inaitwa nini kwa Kiswahili, ngoja nitumie lugha nyingine tu. Ndio kama ilani. Unajua wanasema ilani ya uchaguzi. Chama fulani kinakuja kusema ilani yetu ni hii, tutatekeleza mambo haya 10 mkituchagua. Kwa hiyo haya hapa yanapokuwa yameachiliwa na Mungu juu ya maisha yako, huu ndio mwongozo unaomuongoza Roho Mtakatifu katika utekelezaji wa shughuli zake za kila siku katika maisha yako. Ndio maana anasema baraka ya Bwana hutajirisha wala hachanganyi. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndio operator. Sawa? Sasa napenda kwenye ile lugha ya Kiingereza, New International Version NIV. Nisomee Mithali 10:22.
The blessing of the Lord makes one rich, and he adds no sorrow.
NIV.
No.
Nitafutie NIV. NIV wameweka kitu mzuri yani. Yaani mpaka unasikia raha. Yaani unaweza ukaamua hivi New Arusha hoteli bado ipo ama imeshakufa? Ipo. Zamani tulikuwa tukitoka, yani ukitaka kutoka ndani New Arusha hoteli yani unaagiza Fanta na keki. Okay, tuendelee. Ana mtu mwenye NIV? NIV naye anasema the blessing of the Lord brings wealth.
The blessing of the Lord brings wealth without painful toil for it.
The blessing of the Lord brings wealth without what?
Painful toil for it.
Without painful toil for it. Bila kuvuja.
Mungu hakukusudia wewe uwe manamba wa kiroho. Sasa zingatia. Zingatia, anasema baraka ya. Hajasema baraka za. Amnaga baraka nyingi, baraka ni moja tu. Only one blessing. Nasema vipi kuhusu zile za Kumbukumbu la Torati? Kaaminie zile uone. Zikigeuka zinakuwa laana hapo hapo. Unachoweza kufanya, unaweza kusema okay, baraka ya Bwana ni moja. Nikitaka kujua sifa na tabia ya hii baraka, naenda kwenye ile Kumbukumbu la Torati mstari wa kwanza mpaka ule wangapi wa 14. Naanza kuona sifa na tabia ya nini ya baraka. Lakini usije ukajidanganya hata siku moja eti unaaminia baraka za Kumbukumbu la Torati 28. Maana hizo hizo ukikosea tu inageuka inakuwa laana. Umebarikiwa mjini, umebarikiwa mashambani. Ukilikoroga umelaaniwa mjini, umelaaniwa mashambani. Hutaki hiyo. Kwa hiyo anasema baraka ya Bwana brings, inaleta utajiri. Sawa? Baraka ya Bwana inaleta nini? Inaleta utajiri. Si ndio? Manake hichi ni kitu kinachoendelea. Brings. Si ndio wazungu walimu wa Kiingereza grammar, mimi English nilifanya vibaya, sifanya vizuri. Grammar sijui mnaita nini? Hivi unajua mimi hata Kiswahili sijui ile ngeli sijui kitu gani. Yaani mimi nimesoma kimiujiza wewe. Tuendelee. Kwa hiyo maana yake ni kwamba baraka ya Bwana inaleta utajiri. Wazungu wenyewe wanasema 24/7. In case hujanielewa. 365. In case hujanielewa. And 6 and a quarter. Ama ipo ni 23 na tano na robo na nusu au ni 66 na nusu?
65 na robo.
Hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Hivi mnajua maana yake? Listen, this thing. Wakati unafanya kazi, si kazi, unasema kazi yangu mimi ni nini? Kazi yako wewe ni kupokea. Yenyewe inaleta, wewe unapokea. Unajua mnielewe eh? Haki ya Mungu tena mnielewe. Mama yangu mmoja mnielewe. Listen, this thing. Unajua kitu anaita kachuma ulete? Ile ni counterfeit ya blessing. Sijui inahitaji kwa Kiswahili counterfeit itaita nini sasa, sijui nisaidie. Unajua shetani hana original eh? Okay. Hamnielewi. Okay. Wangapi wanajua kwamba kuna noti fake ya 10,000? Ama umewahi kusikia? Ya 5,000? Ya 3,000? Kwa nini hamna? Kwa sababu hamna noti ya 3,000. Si ndio? Kwa hiyo na ibilisi naye hawezi kuleta kitu fake kama original hamna. Ndio anapata shida na wachungaji, anasema msiende kwa manabii wa uongo, wanafanya ishara na ajabu na miujiza, mnafuatilia mtadanganywa. Okay, baba askofu, anza kufanya miujiza ya kweli, nikishaiona sitaenda kule. Fanya miujiza wewe baba askofu na kofia yako, nikishaona ilivyo nitajua hii ni original. Kwa sababu watu wakienda kusomea nini kuhusu hela, watu wa benki hawajifunzi kuangalia hela feki, wanajifunza kwa kutumia noti halisi. Kwa hiyo anajishika kwenye mikono mpaka anaizoea. Kwa hiyo akiwa anahesabu anapiga pia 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 pia, akifika kwenye feki anashtuka. Kwa sababu kwenye mkono iko tofauti. Hajifunzi feki, anajifunza original. Kwa hiyo na wewe baba askofu tufundishe original, ili tukiona feki tusanuke. Kama huwezi labda unyamaze mpaka hapo utakapoweza. Na kwa jinsi ninavyoangalia, labda ule ulimwengu ujao. Tuko hapa kwenye baraka ya Bwana. Simama ujinyooshe kidogo, tuweke pause.